Hatimaye mmeshinda 3-1. Ahmed Ally kama unavyojiita sasa hivi, mashine ya maneno.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu, na hii ndiyo mechi bora tangu tumeanza michuano ya Kombe la Mapinduzi msimu huu. Ndiyo mechi bora, ndiyo mechi yenye ushindani, ndiyo mechi iliyokuwa na kiwango kizuri, ndiyo mechi ambayo watu wote wamefurahi, ndiyo mechi ambayo watu wake wameburudika, ndiyo mechi ambayo kiufundi ilikuwa na vitu vingi, ndiyo mechi bora ambayo ilistahili hata kuwa mechi ya fainali. Hii ni mechi ambayo ndani yake na vitu vingi, watu masuala ya kiufundi yalikuwa perfect kwa 100%. Ushindani ulikuwa mzuri kweli kweli. Yote kwa yote, tulisema tunakuja kuiburudisha Mapinduzi, tunakuja kuiburudisha Zanzibar, na leo watu wameenjoy. Sio mechi unatazama kama watu wanacheza bao, yani mechi imepooza. Sasa angalia namna hii leo namna ambavyo JKU alikuwa, na nilisema JKU kufungwa na Singida haikuwa sababu ya kusema kwamba ni wabovu. Ilikuwa kama wanashtuliwa kutoka usingizini na wameshtuka vizuri. Bahati mbaya sana ameshtuka mbele ya mnyama ambaye ana mahitaji makubwa ya kufanya vizuri. Yote kwa yote tukampelekea pumzi ya moto, amechukua chuma tatu. Sina shaka wanasimba wamefurahia na wameenjoy. Na sio tu wanasimba, hata waandaaji wa Kombe la Mapinduzi wameenjoy, kwa sababu unapoandaa kitu watu wasije kucheza cheza tu ili mradi dakika 90 zikamilike. Watu wamelipa fedha bana, amelipa shilingi ngapi kiingilio?
10,000 babu, 10,000.
Mtu amelipa 30,000. Aha, ni ile 10,000. Mtu amelipa 30,000 alafu anakuja kuona mechi imepooza, yani watu hawachangamki. Yani kwa hiyo yote kwa yote, Mapinduzi Cup imenoga na Mapinduzi Cup imeanza rasmi. Lakini kwa kipekee kabisa sisi tunawashukuru kamati ya Mapinduzi kwa kutupanga kundi hili. Tuna JKU ambaye ni kinara katika ligi ya Zanzibar. Kuna APR kutoka Rwanda, very fantastic team, lakini vile vile kuna Singida Fountain Gate. Kila mmoja anafahamu ubora wake. Hatukutaka kundi la watu ambao yani hawajielewi wanacheza kitu gani.
Lipo kundi hilo?
Lipo. Kuna timu sio kutoka wapi wapi kusini huko. Yani hilo kundi lipo tu, watu wake wanacheza cheza tu. Lakini kundi letu ukitazama ni kundi ambalo limesheheni. Kwanza kuna mnyama mwenyewe Simba Sports, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Lakini vile vile kuna APR, kuna JKU ambao tumewanyoa 3-1 leo. Alafu kuna Singida Fountain Gate. Kwa unaweza kuona kundi letu. Na sisi kwa nini tunawashukuru kamati ya Mapinduzi? Kwa sababu ukiachilia mbali dhamira yetu ya kutaka ubingwa kwenye michuano hii, lakini tunaandaa timu kwa ajili ya kwenda kupigania nafasi ya kwenda World Cup. Sasa usitake upangiwe vitim ambavyo vitakufurahisha kwa dakika 90 tu, lakini hakuna kitu kinaingia kwenye timu yako. Na leo hata ukiangalia mechi imeisha, lakini timu imebaki amani, inafanya mazoezi. Yani tumekuja hapa kujiandaa sisi kwa safari yetu kubwa ambayo tunaitafuta huko mbele. Kwa yote kwa yote, wana Simba tumefurahi, tumepata ushindi mzuri, tunasonga mbele. Lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza bwana mdogo Swaleh Karabaka Kikuya. Ni usajili mpya kutoka Simba Sports Club. Ni kijana mdogo, umri wa miaka 23. Tumemsajili kutoka JKU. Ni kipaji halisi cha football. Ni mchezaji mwenye maono na uwezo mkubwa wa hali ya juu sana. Baada ya kumtambulisha, kuna watu wakagwaya gwaya kwa sababu wameshazoea mchezaji mpaka wamjue wao. Kumbe huyu ni mchezaji ambaye Sisi tumemtoa chini ya bahari ya Hindi visiwani Zanzibar kwa sababu tunafahamu kiwango chake. Na hii leo umemuona ameingia, tachi yake ya kwanza tu yule mtoto amechukua, ameangalia kuna space, aka attack space, akamwangalia kipa amekaa vibaya, akafunga mwenyewe.
Winga.
Ushaona wapi wewe mtu akafunga from impossible angle? Pale mtu wa kawaida angetoa V, watu waje wagombanie, lakini yeye akaangalia akaona okay, yule kipa amekaa vibaya, akafunga pale. Sasa hiyo ni akili kubwa mno, hiyo ni akili ya hali ya juu sana. Yule mtoto ni mdogo kwa umri, lakini ubongo wake ni umithili ya mtu wa umri wa miaka 80 kwenye football. Ana kiwango cha hali ya juu sana. Nimemuona leo alivyo na pale Swaleh Karabaka Kikuya ametrain na team siku moja tu, jana ndo amefanya mazoezi. Yaani jana tu mazoezi alisali moja. Yaani hajazoeana na wenzie. Kuna muda unamuona alikuwa anajiposition, anataka aekewe mali afungue, lakini sasa kwa kuwa bado hajazoeana na wenzie, sijui umenelewe, anashinda kumwambia Kapombe niwekee mali niondoke. Sasa akishazoeana na mastaa wenzie, sababu ashakuwa star tayari, kulala na kuamka, sisi hatupashi kiporo.
Ashakuwa star. Na kuna laki kapewa.
Kwa hiyo mtoto yule alikuwa anataka awekewe mali aondoke. Yule ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa wale ambao wanaifuatilia Simba kwa miaka ya zamani, watakuwa wanamkumbuka mtu mmoja anaitwa Akilimali Yahya. Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu ameondoshia adhabu. Ni yeye mtupu yule mtoto, spidi yake, accuracy yake, alafu akai na mali, akai na mali. Yani akipewa anaachia, anatafuta nafasi. Yule ndo mchezaji ambaye Simba tulimhitaji. Anakaba, kuna muda anakuja anazuia mashambulizi, anachukua mali, anaacha, anaondoka, anatafuta nafasi, anafunga. Ni mchezaji ambaye yani kwa wakati mmoja anakuwa beki, anakuwa kiungo, utapata wapi? Alafu umri bado unaita, bado ana energy ya kutosha. Mtoto wa form 4 yule tumemchukua Simba Sports Club.
Semaji, ulisema kwamba ninyi hampashi viporo. Kuna ambao wanapasha viporo?
Sijui kwa kweli.
Sawa, na walisema kwamba siku chote ubaya.
Usinichote ubaya.
Sawa, na kuna ambao walisema kwamba wao walisajili Mzanzibari anajua boli sana. Wakasema na wao wamejifanya kwamba kila mchezaji wanahisi kwamba kila mchezaji ambaye anatoka Zanzibar ni Mzanzibari. Akasema kwamba mengine yawapite, lakini usajili umelipa.
Sasa wewe ndo kawaambie Mzanzibari wao kafanya kitu gani? Kaendesha mashua au kacheza boli? Sisi Mzanzibari wetu ameonesha mtoto Swaleh Karabaka. Ameingia dakika chache na amefanya kazi ambayo na yule ni ndio kwa
Mbona kicheko?
Aliomba radhi baada ya kufunga goli.
Timu yake
Kuna vitu vinakuja vinarudi. Na vijizuie.
Vitu gani?
Mchezaji wao mpaka akacheze na watoto.
Kwamba
Ndo
Okra Magic.
Tunazungumzia Wazanzibari.
Shehani Hamisi alifunga bonge moja la bao Azam Complex kule.
Kwa watoto. Leta hapa kwa wanaume.
Kwamba hapa hatoweza.
Mimi najuaje? Mimi naangalia na mimi nafuatilia mambo ya watu.
No.
Mimi niko na Simba Sports. Swali jingine tafadhali.
Jamani.
Umemaliza?
Sawa, semaji, tuambie sasa ushindi huu wa leo unaleta ishara gani kwenu kwa michezo ambayo inafuata?
Na haukuona nguo zote ukavaa t-shirt ya kijani.
Kwani ina ubaya hii?
Yaani ina ubaya sana. Mnafunika mashuka wachezaji wenu.
Ina ubaya. Na mimi usinichote ubaya.
Hauna rangi nyingine?
Au usinichote ubaya.
Ukatuvalia hiyo kwenye mechi yetu.
Kesho nitavaa nyekundu.
Swali linasemaje tafadhali?
Ushindi huu wa leo ikiwa ni mechi yenu ya kwanza kwenye Mapinduzi Cup 2024 unaashiria nini kwenye mechi zinazofuata?
Ushindi huu ni alam ya kwamba tumekuja Zanzibar kufanya kazi. Na kuthibitisha kwamba tumekuja Zanzibar kufanya kazi, wachezaji wawili wameingia hii leo, Kennedy Wilson Juma pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Hawa wameachwa timu ya taifa, eh?
Hakuna mtu anabaki nyumbani, kila mtu aje Zanzibar aje afanye kazi. Hawa watu wanalipa viingilio kuja kuiona Simba yao wa Zanzibar. Na Simba inakuja huku mara moja kwa mwaka, kwa hiyo lazima uwaletee zawadi wa Zanzibar, na zawadi yao ni kuwaona mastaa. Kama leo amefurahi kumuona Ngoma au amjafurahi?
Leo wamefurahi kumuona Che Malone Fondoh. Leo wamefurahi kumuona Onana. Au hamjafurahi? Mmefurahi? Mmefurahi kumuona Jean Baleke. Ndio furaha yao. Kwa hapa sasa hivi wanarudi zao Mlandege wanakwenda kulala wakiwa na raha kabisa.
Semaji wanakuambia umemsahau Ayuba.
Mmemuona Ayuba. Ayuba Lakred amefanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo yote kwa yote, ushindi huu wa bao 3 hii leo ni ishara ya kwamba tumedhamiria makubwa katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, na makubwa yenyewe ni ubingwa la kwanza, lakini la pili lazima tutumie mashindano haya kuandaa timu yetu, na ndio maana nimekwambia mechi imeisha, lakini mazoezi yanaendelea hapo hapo. Malengo yetu sisi ni mapana na ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kunufaika na mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, tunaendelea kujiandaa, lakini target namba 1 ni ubingwa wenyewe na hiyo na huo ubingwa tukiuchukua tunawaachia Wazanzibari zawadi yao, alafu Simba tunakwenda huko.
Umekabwa, tukupe maji.
Mashine ya maneno inapaliwa.
Mashine inaishiwa. Pole sana.
Mashine imestaki.
Imestaki kwanza. Pole. Lakini pia mmetoa nyota ya mchezo Che Malone Fondoh.
Ni kila siku tutakuwa tunafanya hivyo. Yes. Sasa anacheza Simba na timu nyingine, kwa nini man of the match asitoke Simba Sports Club? Kwa nini star wa mchezo asitoke Simba Sports Club? Kwa nini mchezaji bora asitoke Simba Sports Club? Yaani na mimi niwaambie wanaotoa tuzo ya mchezaji bora watoe na tuzo ya msemaji bora.
Yeah. Kwamba unahisi wakitoa hiyo utaipata wewe?
Ambaye ni mimi. Yes.
Kuna mwenyekiti lakini.
Yaani mimi hata mechi wakicheza kwa mfano sijui na nani cheusi na nani, mimi nakuwa msemaji bora wa hiyo mechi. Kwa sababu mimi nina ushawishi. Kwa hiyo nadhani watoe hiyo tuzo. Tukua kama mshindi atakuwa anapata 500,000 500,000. Maana nitakuwa nabeba hiyo 500,000 500,000.
Kwa mwenyekiti hawezi.
Utakula maisha wewe. Utakula maisha.
Na tumeambiwa kwamba kuna
Shetani mbaya.
Shetani kawadanganya watu.
Kwamba hawezi kuwa msemaji wa mwenyekiti wa wasemaji.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.